Na ugomvi wa Diamond pamoja na Diva umefikia mahali ambapo sasa hivi sasa, yani unajua kila dakika kadhaa zikipita mtu unatamani uchungulie kwenye akaunti ya Diva ameposti kitu gani tena kumzungumzia Diamond, kwa sababu amekuwa ni mtu wa watu ambao wanapiana vijembe, especially Diva amekuwa ni mtu ambaye akimzungumzia vibaya sana Diamond Platnumz. Nilikufahamisha kuhusiana na hii habari kwamba design fulani hivi kama Diva na Diamond wana beef lile ambalo hatujui ni beef gani, japokuwa Diamond kwenye interview yake amezungumza na kusema kwamba kisa tu huenda ikawa ni vile Diva alienda kuomba kazi, aende kafanya kazi Wasafi, I mean Wasafi Media, ila Diamond akamreject akasema kwamba mimi siwezi nikafanya kazi na Diva, labda tu management ikubali, lakini sio yeye. Sasa ndo ikasemekana kwamba hivyo ndo maana Diva akaanza kumuona Diamond ni mtu mbaya na kuichukia Wasafi na kuja kumpenda Harmonize pamoja na Alikiba na vitu vingine kama hivi. Sasa mambo yameendelea kwa mambo. Diva amejibu kuhusiana na hilo na kusema kwamba yani amezungumzia mambo mengi sana unajua, na kusema kwamba hapana, yani ni kama design fulani hivi kama iko opposite, kwamba hajawahi kuomba kazi sehemu yoyote na yeye hajawahi kuomba kazi maishani mwake. Always huwa anafuatwa, sio kwamba yeye anafuata watu na vitu vingine kama hivi. Sasa haijatosha, Diva ameamua tena kutoa la moyoni. Yaani ni kwamba anamfichua, ina maana anafichua makucha yote ambayo ni ya Diamond. Unajua kwenye ile alisema kwamba design fulani hivi kama yani Diamond anaringa na hiyo media zifu, hiyo media ni yake, wakati sio mmiliki yeye, ni kwamba yeye amepewa tu, yani kama aone, ni kama awe tu kama CEO, lakini sio mmiliki wa hiyo media. Kuna mmiliki mwingine kabisa, amepewa tu kama iongoze na vitu vingine kama hivyo. Sasa hivi amepata kufichua mengine ambayo ni matata kidogo kuhusiana eti ni kwamba eti Tanasha yuko peke yake, ana mke mwenzake ambaye anafahamika kwa jina la Rose ama Rose. Iko hivyo, Rose yes, ni mwanadada fulani hivi ambaye hata huyu Diva katika miongoni mwa posti zake alisema kwamba anatamani hata amposti. Aliposti kitu fulani hivi. Kwanza ngoja nikukumbushe kitu ambacho aliposti. Kama ukitembelea kwenye Instagram kwenye page ya Diva utakuta hayo mavitu aliyoposti. Aliposti kama bango linalosomeka kwamba Rose, pole Tanasha ndio mke mwenzio huyo, maana hata kwenye birthday ya mama yako Domo alikuja naye kama kawa ndio anavutaga, yani anavutaga naye na design fulani hivi eti huyu Rose amezaa na nani na huyu Diamond Platnumz, yani tayari wana mtoto mmoja bana. Kwa baada ya kuandika hivyo kwamba Rose akampa pole Tanasha kwamba ndio mke mwenzake, akaandika kwamba yani huu buyu nina muda sana natamani posti picha yake na huyo dada, yani jamani mweupe, yani balaa, yani Domo ni mchafu jamani, namuonea huruma yule dada Mkenya, yani huyo Rose kila kona yupo naye, na hata huyo Tanasha anamjua ila hajui kama ndio mke mwenzie. Akaweka vimoji vya kucheka. Akaendelea kusema hivi Diva, yani wana muda sana na mtoto mzuri yani, ila Domo ni player jamani, ni muongo huyo jamaa, ni yani mi sasa hivi mi si hivi naye kitambo, yani mi nashangaa eti kabisa kuita press ananiongelea. Aha, God damn, Domo, yani Domo you got nervous. Haha, pant on fire. Akaendelea kusema kwamba kwanza naomba mumpime damu, maana sijaelewa alipokuwa ananiongelea uongo to that level, apimwe damu. Sijui mkoje, muangalie hatumii kweli. Yani ni design fulani hivi. Then akaendelea kusema kwamba yani jamaa anachukulia poa sana dada Tanasha. Yani yule Rose ni mrembo dada Lola. Ukitaka akitoka huko ndo anakuja kwako. Mimi sikubali, mimi nisingekubali. Beba toto yako peleka Kenya, maana yajayo yanafurahisha. Yani bilionea ushuzi behavior and sema mambo mengine leo andika. I mean behaving like a kid with a pumpkin full of poop. Kesho naamka na vitu vyako Mr. Misifa, mrongo wa taifa. Yani nitashusha vitu vitakavyoshtua wananchi, maana ni full evidence kwako Mwalimu Kashasha. Yani iko hivyo, ni kwamba yani ameamua kumfichua huyo mwanadada ambaye inasemekana, yani kwa madai yake ni kwamba huyo Rose ana date na Diamond Platnumz na hata wana mtoto mmoja, na ni mtu ambaye mara nyingi sana kwenye mapatipati ya Diamond huwa anahudhuria, na hata Tanasha huenda hiyo sura kashawahi kuiona, ila hajui tu kama ndo mke mwenzake. Sasa baada ya kusema hivyo kwamba ana ubuyu, yani anatamani hata mposti huyo mwanadada Rose, hajakaa sana akamposti huyo Rose.
Yani hivi ninavyokuambia Rose ameshapostiwa, yani Rose ameshaonyeshwa pale kwenye picha, inamuonekana ana muonekano fulani hivi amazing, ni keupe kenye ya tabasamu lake, unajua. Then Diva akaandika kwamba yes I'm Girls aka mke mwenza wa Dada T, yani hilo ni jina lake analotumia kwa Instagram. Then akaweka pale akaandika wapi, then wa Dada T wapi, then akaweka question mark na vimoji vya kucheka. Akaendelea kusema kwamba chukueni picha kwanza jamani, maana nitaifuta after 30 minutes. Link in bio jamani. Aha. Kwenye hashtag akaandika keeping up with Diva, itakuwa moto na nusu show yangu mwenyewe, yani ni back bandua bandi, ni back bandua 2020 here I have evidence Mr. Kagi Kiki za kuita press and lie. Press yangu ni hii Instagram, yani link in bio, yani nitakuja break entertainment. Natoa nafasi watu wapumue kwanza, alafu walikuwepo kwenye treni wamerudi kama wanatoka kwenye mazishi baada ya kuchezea za uso. I say iko hivyo, yani design fulani hivi kama yani amewapa watu wapumzike, then atakuja kulishusha lingine la maana kuhusiana na Diamond. I say ndio maana unaambiwa bishana na watu wote, lakini usibishane na watoto wa kike, hasa wale wa mjini. Tayari Diamond kashavuliwa nguo kistaili hii hapa. Aha, ndio maana ndio hapa watu wengi sana wamecomment, yani design fulani hivi kama huyu mwingine anamwambia kumbe ndio maana una wivu, yani anamwambia huyu nani huyu Diva, ndio maana ana wivu kutokana na kwamba aha, yani ni kwamba design fulani hivi kama Diamond ana level nyingine kabisa, na ndio maana baada ya kukataliwa, unajua kabla ya hapo watu wengi walikuwa wanasema kwamba ni design fulani hivi Diva alikataliwa, alienda kumapproach Diamond akamkatalia, ndio maana wana beef kiasi hiki, au huenda Diamond alienda kupropose kwa Diva akamkatalia, ndio maana haya yote yanatokea. Kwa hiyo ndo hivyo bana, huenda ikawa ni kweli ama uongo, mimi I don't know, ila ndo hivyo Diva amemweka Rose hapo design fulani hivi kama huyo Rose ndo mtu ambaye yuko kwenye mahusiano ya kimapenzi na huyu nani, na huyu Diamond Platnumz. Na wakati huo huo Diamond yuko kwenye mahusiano na Tanasha ambaye ana mtoto sasa hivi ambaye hajafikisha hata miezi kadhaa, hata mwaka, hata miezi mitatu sasa ni kama wamefikisha, inaweza ikawa kwa sababu mwezi wa tatu mpaka wa kwanza, of course anakaribia kutimiza miezi 4 hivi ama na vitu vingine kama hivyo. Sasa huku inasemekana na huyo Rose pia amezaa naye design fulani hivi kama Rose ana mtoto wa Diamond. Na hii kumbuke kwamba wengine, I mean, kuna zile negative na positive. Haya ni maneno ya Diva. Huenda watu wengine wakayafikiria kama ni kweli kabisa hiki kitu anachokisema Diva, kutokana na kwamba unapomfikiria Diamond ni mtu ambaye hivi yani, na watu wengi walikuwa wanasema tutaona sasa kama Diamond atabaki na Tanasha. Kwa hiyo baada ya kutokea hili ndio watu hapa wanasema tulikwambia sisi Tanasha hapo unazaa tu, yani kuolewa usahau, kwa sababu kama aliweza kuzalishwa, I mean, Zari watoto wawili na at the same time Diamond akachepuka akadate na Hamisa Mobetto na kumpa mimba akazaa naye tena mtoto mwingine, inakuwaje kwako Tanasha asiweze kufanya vitu vingine, yani asiweze kudate na mtu mwingine au asiweze kukucheat kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo baada ya hili kulifichua Diva, na amesema mengine yajayo yanafurahisha, yani kuna lingine ambalo litakuja huko bab kubwa, ni kwamba kama ametupa tu mapumziko. Anyway, sijui unamfahamu mwenzangu huyo Rose ambaye ni mke mwenza wa Tanasha ama ni vipi? Tanasha ni mtu ambaye hazungumzi sana, ila kupitia hili huenda naye akatoa lake la moyoni, huenda atazungumza kwa namna moja au nyingine. Tusikilizie majibu ya Tanasha, lakini vile vile hata Diamond kama huenda anaweza akazungumza kitu kuhusiana na hili, ila Diva amesema anaendelea kuongea, yani design fulani hivi kama hajaishia hapo. Story bado zinaendelea na bado atazidi kutupa udambu udambu mwingi na vitu vingi sana ambavyo viko sirini kuhusiana na Diamond na mambo mengine kama haya. Watu jua la wanajua na kitambo. Na zamani kidogo kulikuwa kama na uelewano fulani hivi kati ya Diva na Diamond. Kipindi hiki hiki ndo wameanza kutibuana. Though yeye mwenyewe anasema yani yeye na Dai hivi kitambo, kwa sababu anazijua siri zake nyingi ambazo sio nzuri. Anajua mambo yake mengi, unajua kama kumuita hivyo, yani anamuita domo kama funiko la nini sijui. Unaona kabisa kwamba kuna beef kubwa sana, yani kama kuna yani ni design fulani anamchukia mno. Mpaka kumuita player na kumzuia na kumwambia mambo mazito kama haya, unajua ni kama anamtusi tu Diamond. Anyway, sijui wewe mtazamo wako nini kuhusiana na hili. Atusubiri hayo mengine ambayo ametuahidi kutupa Diva, ila sasa hivi pokea hili ambalo nimekupa. Je, unahisi wewe ni la kweli ama ni la uongo? Nakupa uhuru wa kudropisha comment yako, sawa kushare, kulike na kusubscribe pia. Sina la ziada, basi nikutakia wakati mwema.